Sema Mheshimiwa Diwani, tuliahidi kulirekebisha jambo hili, lakini leo tunakuja kukabidhi mabati yenye thamani ya wastani ya 600,000 au zaidi yatakayotosha kukamilisha banda letu hili lote. Kwa hiyo yapo mabati ya 600,000 au zaidi. Kama ya 600,000 yatatosha, tutaongeza mpaka yaweze kutosha. Kwa hiyo hilo limekwisha ndugu zangu, sawa sawa. Bodaboda oye! Bodaboda safi. Imepewa maombi mawili. Ombi la kwanza la mafunzo na leseni, na ombi la pili la skrini, na nitaboresha zaidi. Swala la mafunzo na leseni, tushirikiane na Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wenu wa bodaboda ili mafunzo haya yaweze kufanyika kwa haraka, na wale ambao hawana leseni wamefikia hatua mbalimbali tuweze kufuatilia waweze kuendesha vyombo hivi vya moto wakiwa wamepata mafunzo na wana leseni, ili bodaboda hizi zisilete changamoto bali zilete maendeleo kwa ndugu zetu na wananchi wote wa kijiji chetu hiki na kata yetu ya Duga. Maombi mlionipa nitayaboresha kwa masharti kadhaa. Mmeniomba TV, mimi nitaongeza na kingamuzi, utaongeza na kifaa maalumu kwa lugha ya Kidigo chaitwa rauta, ambayo hicho mtaweza kupatia mtandao hapa. Mtajichanga kidogo kidogo, kama mwaweka la 70,000 mwatumia nyote, badala kila mtu kuwa na 2,000 mara kaishiwa mpate taarifa za kidunia. Lakini chombo hichi mkikipata na simu zenu, mtumie zaidi kuangalia mambo ya kimaendeleo, mambo ya fursa mbalimbali katika maeneo mengine, mfuatilie maendeleo yanayoletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na mbunge wenu na diwani wenu, ili sasa Duga iwe Duga ya kisasa. Pamoja na hilo, tutashirikiana pia na diwani wenu. Tukiona kuna maendeleo mazuri, tutakuja kuweka friji ili muweze kuuza vinywaji, na nyie wenyewe pia mtakuwa ni wanunuzi wazuri wa kununua maji, vinywaji, maziwa, tutaweka hapa. Masharti tutayafanya hayo kwa masharti yafuatayo. Moja, baada ya kukamilika kituo hiki kwa kushirikiana na serikali, tuone kwamba hiki ni kituo cha kwanza cha utunzaji wa amani na usalama kwa maeneo yote ya kata yetu ya Duga. Muwe ni mabalozi wa kwanza wa amani na usalama. Mtu yoyote akiibiwa, akidhulumiwa, akitapeliwa, mabalozi wa kwanza wa kutoa taarifa za ufanikishaji wa jambo hilo, wa usalama wa jambo hilo, iwe ni kituo hiki.